Juliet Joseph. Mimi alinipigia simu saa 9 eti mama, nimekamatwa. Nimekamatiwa wapi? Akasema mimi nimeshushiwa Kakonko. Sasa mama, naomba unitumie namba za MIDA. Nikasema kwamba mimi niko shambani, subiri na kule, natuma hii namba za MIDA, tamwambia mwenyekiti akuletee akutumie. Akasema kwamba mama, huku niko nateseka, nataka unirushie. Nikasema kwamba mama, mwanangu, niko shambani mbali. Akasema kwamba mama, nasubiri, sio saa 9 hiyo hiyo. Akaacha kupiga simu.
Walidai wao waliiokota hiyo maiti. Baada ya kuiokota hiyo maiti wakaizika wao. Sasa tukawauliza chanzo cha kumuua huyu marehemu ni nini? Wakakataa kuitoa hiyo sababu ya kufariki. Na tukawauliza, mtu tumeanzia kutangaza tangia Jumamosi hiyo hiyo, Jumapili mnazo taarifa. Sasa hivi hii ni wiki ya pili, tunaingia ya tatu. Kwa nini msituambie kwamba chanzo ni nini cha kufa huyu mdogo wetu? Wakakataa kuitoa hiyo sababu. Ndio wakaileta hiyo maiti, wakaja wakatukuta tumekaa hapa na huyo kaka yupo. Baada ya kufika hapa, wananzengo wakakataa kupokea maiti, wakawaambia tunaomba mtuambie vielelezo vya kumua huyu mtoto, wakakataa kusema. Baada ya hapo, wananzengo kwa kweli walikataa kupokea huo mwili, wao wenyewe wachukua huo mwili wakaenda kustiri. Na kaka kwa kweli, huyu baba anavyolalamika kwamba huyo kaka kushiriki, na kaka alikataa, hawezi kwenda kuzika kwa sababu yule mdogo wake amemuuma. Wangetoa sababu ya kumuua huyu mdogo wetu, kwa sababu wenyewe ndio walioiokota hiyo maiti wakaenda kuizika wao wenyewe. Na sisi tukakataa kwamba tunataka sababu ya kumuua huyu mdogo wetu, alikuwa amekosa nini? Kwa nini tuliwaambia kwamba hiyo namba ya NIDA tuko tunaituma, na huyo kaka yangu anawaambia naomba niwatumie namba ya WhatsApp niwape vielelezo vya huyo mdogo wangu, akakataa. Na tunataka tujue sababu ya kumua huyo mdogo wetu, alikuwa ni Mrundi? Tuliwaambia sio Mrundi, sababu tuwatumie namba ya NIDA, au tuliwaambia tunaomba mshikilie hapo hapo, tuko tunakuja sisi, wakakataa. Sababu ya kukataa ilikuwa ni nini? Tunataka tujue chanzo ni nini.
Mdogo wangu amepotea Ijumamosi. Taarifa zilisambaa Ijumapili kesho yake. Haya, tukaanza kufuatilia. Tumefuatilia we, tukawa hatujapata majibu. Mimi swali langu ni hili hapa. Kwa nini taarifa zilienda tangu Jumapili, tunakuja kupata taarifa Ijumaa ya wiki ijayo kwamba kuna kaburi limeonekana porini, kaburi mpya, na wakati waliomzika ni mapolisi na taarifa walikuwa nazo, mbona hawakutangaza kwenye maredio kwamba kuna maiti imeokotwa? Kwa nini wamzike wakati taarifa walikuwa nazo? Mimi swali langu ni hilo.
Tumewasikia. Kwanza poleni sana kwa tukio hili baya sana, baya sana sana, na tunawahakikishia kwamba tutafuatilia kwa kina mpaka tujue nini ambacho kilitokea na haki iweze kutendeka na waliohusika na mauaji haya ya ndugu yenu waweze kuchukuliwa hatua zinazotakiwa na mashtaka yaweze kutokea. Lazima wafikishwe mahakamani na viongozi ambao wanajaribu kuficha ficha hili jambo ni lazima wawajibishwe, kwa sababu ni jambo ambalo kama linafichwa fichwa hivi. Na sisi kama ambavyo tumewafahamisha, tumekuwa tunalifuatilia kwa kina. Niliwajulisha kwamba mara baada ya ndugu Leopold Mwagaze kuniletea taarifa hii, nilimjulisha waziri wa mambo ya ndani Injinia Masauni, na akanieleza kwamba ni jambo ambalo linafuatiliwa, na kauli ile ya jeshi la polisi ilipotoka, alinifahamisha kwamba polisi wanalifuatilia. Kwa hiyo ni kweli kwamba mkuu wa jeshi la polisi aliagiza hiyo taarifa itoke, lakini maelezo ambayo polisi wameyatoa ya kwamba watu wapeleke ushahidi ni maelezo ya kukwepa majukumu yao, kwa sababu inafahamika dhahiri kwamba, na nyinyi mmetueleza hapa kwamba ndugu yenu alikuwa ameshikiliwa na uhamiaji. Mmetueleza hapa kwamba aliwapigia simu. Siku hizi kwenye teknolojia ni rahisi sana kufuatilia kujua simu yake ilipigwa akiwa wapi na kuthibitisha kama aliwapigia simu. Na hayo ndio mambo ambayo polisi walipaswa kuanza nayo kwa ajili ya uchunguzi ambao umefanyika. Lakini polisi hao hao ndio walioenda na nyie kwenda kuchukua huo mwili kutoka huko porini.
Na polisi hao hao ndio walioleta umwili hapa kijijini kwa ajili ya kuzikwa. Kwa hiyo polisi hawapaswi kuhitaji ushahidi wowote ule. Walipaswa wameanza uchunguzi na ndio jukumu lao, ndio kazi yao. Waanze uchunguzi na hatua ziweze kuchukuliwa. Sisi tumekuja kuwapa pole na kuwapa moyo kwamba tuko pamoja nanyi. Na mambo haya ni mambo ambayo yanatia uchungu sana. Nachowaomba tu muwe na moyo wa subira. Limetokea na wajibu wetu sisi kama viongozi ni kufuatilia kuweza kupata kiini cha hili ni nini, ili kuzuia wengine wasipatwe na mambo kama haya. Inawezekana huyu ndugu yenu ndio tumefahamu ni wangapi wanatupa maporini huko na hao maafisa uhamiaji na hawana ndugu wa kuweza kusema na kadhalika, ni wengi sana. Kwa hiyo muhimu ni kwamba tutumie tukio hili la Elias kuweza Enos Elias kuweza kuhakikisha kwamba hayatokei tena haya mambo kwa mtu mwingine yoyote, awe ni Mtanzania au sio Mtanzania.
Enos Elias.
Kila binadamu ana haki ya kuishi na hakuna chombo cha dola ambacho kina jukumu la kuchukua uhai wa mtu.